Haleluya, haleluya. Karibuni sasa katika darasa letu zuri la shule ya wanafunzi. Mkaribishe mwenzako, mwambie karibu, mwalimu anakukaribisha. Karibu sana na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Teresia, nimeokoka na mpenda Yesu. Mungu awabariki sana. Tutaenda kusikiliza somo letu la leo, somo la 24. Kama una kitabu unaweza kunifuatilia tukaenda kwa pamoja. Mungu awabariki. Somo letu la 24 ni agizo kuu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko pamoja na mimi utasoma pale agizo kuu. Agizo kuu ambalo Bwana Yesu alitupa sisi kama wanafunzi wake. Haleluya. Agizo kuu la Yesu ambalo ametupa sisi kama wafuasi wake. Kwanza kabisa nilikuwa napenda tusome kitabu, mtu mmoja anisaidie kusoma kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 16 hadi wa 20. Karibu tusome. Karibu kama umepata unaweza ukasoma pamoja na mimi. Mathayo 28 mstari wa 16 hadi wa 20.
Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Haleluya. Leo tutaenda kuangalia vitu vitatu katika somo hili: wanafunzi watiifu, mamlaka ya kiungu na kitu kingine cha mwisho ni agizo la kiungu. Mstari wetu mkuu ni ule pale wa 19, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni agizo kuu ambalo Bwana Yesu alituachia kipindi anaondoka duniani, akatuambia hili ndio agizo kuu ambalo kila muamini, kila mtu aliyeokoka anatakiwa alitimize. Wewe mwenyewe unaweza ukakaa ukatafakari ukajiuliza, je, tangu Yesu ameondoka au tangu kuwepo kwako duniani, je, ili agizo kuu umelifanya au umelitimiza kwa kiasi gani? Ni kwa kiasi gani umefanya kuleta watu wake kwa Yesu? Ni kiasi gani umefanya kusogeza watu wengine wamjue Yesu? Haleluya. Hii hapa haizingatii umri. Hata ukiwa mtoto jitafakari, mimi kama mtoto, mimi nimekuwa chachu ya watu wangapi kumjua Yesu? Nimekuwa chachu ya watu wangapi kuja kanisani? Haleluya watoto. Haleluya watoto. Sasa leo tunaenda kuangalia vitu gani ambavyo tunatakiwa kuvifanya kama waamini, kama watoto, kama kanisa, kutokana na ili agizo ambalo Bwana Yesu alitupa, kutokana na ili agizo ambalo sisi tunatakiwa tulitimize. Haya mambo tunatakiwa tuyafanye. Haleluya. Tusome tena kitabu cha Marko 16 mstari wa 14 hadi wa 18. Kama kuna mtu amepata anaweza kunisaidia. Marko 16 mstari wa 14 hadi wa 18.
Tasoma katika jina la Bwana.
Amina.
Marko 16 mstari wa 14 hadi 18. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila. Akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Amen.
Haleluya. Asante.
Ni vitu gani sasa ambavyo tunatakiwa kuvifanya ili kuwaleta watu kwa Yesu, ili kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu? Hapo kwenye kitabu cha Marko unaona vitu ambavyo tumeambiwa tuvifanye. Nasema kitu cha kwanza, tuende tukahubiri Injili kwa watu wengine. Haleluya. Kuhubiri Injili ni pamoja na kuyafanya matendo yetu kuwa ushuhuda kwa watu wengine. Ni kwa jinsi gani umefanyika ushuhuda kwa watu wengine, yale matendo yako yakawa ni mahubiri kwa watu wengine ili waje kwa Yesu. Haleluya. Tunaenda kuhubiri Injili. Sio lazima uchukue redio na spika usimame uanze kuambia njooni watu kwa Yesu. Hapana, kuna namna nyingi za kuwaita watu kwa Yesu. Matendo yako yanaweza yakawa chachu ya watu wengine kuja kwa Yesu. Kuna kipindi nilikuwa nafundisha watoto nikawaambia kwamba wewe ni ushuhuda gani ukiwa shuleni, ukiwa nyumbani, ukiwa mtaani, ukiwa ugenini, umesafiri, wewe ni ushuhuda gani? Je, matendo yako ni ushuhuda? Matendo yako ni mahubiri kwa watu wengine kuja kwa Yesu? Vile ambavyo mtoto mwenzako akikukosea, ule unyenyekevu wako ni ushuhuda kwa Yesu. Mwenzako kakukosea, haina haja ya wewe kumpiga, si kumjibu, astaki toka, hapana. Unaweza ile lugha ambayo unaitumia ikawa mahubiri kwa watu wengine kuja kwa Yesu. Sio lazima usimame uambie njooni watu kwa Yesu, Yesu anawapenda, Yesu anawaita. Hapana. Yale matendo yako unayofanya ni ushuhuda tosha. Vile vitu ambavyo jinsi unavyotembea. Ndio maana kuna kile kipindi ambacho Petro walimwambia kwamba mbona hata kutembea kwake kunafanana na Yesu. It means kwamba mtu aliokoka kila kitu chake ni mahubiri kwa watu wengine. Na hilo ndio agizo kuu ambalo tulipewa sisi tuje tufanyaje? Tulifanye duniani. Enendeni duniani kote mkawafanye wanafunzi wangu, mataifa kuwa wanafunzi wangu. Tunawafanya kwa namna gani? Kwa njia ya kuwahubiria, kwa njia ya kusemezana nao, kwa njia ya kuonesha matendo yetu mema kwao. Haleluya. Haleluya. Hili somo linahusu umisheni. Haleluya. Tunajua maana ya umisheni. Haleluya. Ndio, tunajua maana ya umisheni. Sana sana linazungumzia kazi ambayo Mungu amelipa kanisa na linahusu kila muamini. Mungu ameagiza kila muamini kuwaendea waliopotea. Baadhi ya waumini wanafikiri kuwa ni kazi ya viongozi au kanisa kuhubiri Injili na kufundisha. Hapana, hii sio kazi ya mchungaji peke yake. Hii sio kazi ya viongozi. Hii sio kazi ya mashemasi kuwahubiria watu waje kwa Yesu. Alafu sisi wengine tutakuwa tumekaa tu kanisani tumetulia. Hii ni kazi ya kila muamini, kila aliyeokoka, kila aliyeamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hii ni kazi ambayo anatakiwa kuifanya. Hili ni jambo ambalo ni lazima, ni lazima kama muamini, kama mtu uliyeokoka uifanye hii kazi, uwalete watu kwa Yesu. Kuna wakati unatakiwa upige magoti umwambie Mungu, naomba unisaidie kutimiza lile jambo kuu ambalo Mungu ametuacha sisi leo kwa makusudi, ni kuleta watu kwa Yesu. Haleluya. Ni kuleta watu kwa Yesu. Mungu ni mwaminifu sana, ndio maana ametupa nguvu leo ya kuongea, ametupa vinywa, ametupa kila aina ya nguvu ili tuwalete watu kwa Yesu. Nguvu zako zisiwe za kufanya magomvi kama mtoto shuleni. Nguvu zako zisiwe za kujibizana na watu vibaya. Kinywa chako kitende yaliyo mema, kinywa chako kiwe ushuhuda, kitimize lile agizo kuu ambalo Mungu amekuleta duniani. Mungu amekuleta leo duniani kwa kusudi moja tu, na amekutuma wewe kama muamini kwamba nenda ukawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu. Haleluya. Wachungaji kufanya kile ambacho Yesu amewaamuru kila muamini afanye. Sio tu mchungaji ndo anatakiwa afanye hicho kitu. Kwa hiyo kila muamini anatakiwa afanye. Somo la leo linatumika si tu kwa wachungaji na walimu, bali pia kwa kila mwanafunzi darasani, kila mwanafunzi aliyo mahali hapa, kila mtu ambaye anasikia sauti hii leo, lazima jambo hili alifanye. Haleluya. Lazima jambo hili lifanyike na lazima kila muamini alete mtu mmoja kwa Yesu. Haleluya. Kitu cha kwanza tunaenda kuangalia wanafunzi watiifu.
Katika Mathayo 28 mstari wa 10, kama kuna mtu anaweza kunisaidia kusoma Mathayo 28 mstari wa 10, tuangalie pale maandiko yanasemaje. Mathayo 28 mstari wa 10 anasema, kisa Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Haleluya. Haleluya. Yesu aliwapa ujumbe wale wanawake waliomwona baada ya kufufuka kwake. Nakumbuka story ya Yesu kipindi anafufuka, kwamba kuna watu ambao walimuona baada ya yeye kufufuka. Baada ya kuwaona wale watu akawaambia, nendeni tu mkawaambie kwamba mimi tayari nimefufuka, na mkawaambie habari zangu, na wala msiogope, mkamwambie kila mtu na aje Galilaya, ndiko mahali ambako ataniona. Wanafunzi wake walitakiwa wakutane naye Galilaya. Mkutano huu ungekuwa na umuhimu wa pekee kwao. Yesu alikuwa ametumia sehemu kubwa ya muda wake wa huduma huko Galilaya. Galilaya wakati mwingine watu walipaita Galilaya ya mataifa. Watu wa mataifa walikuwa kule walengwa wakubwa wa utume unaopatikana katika agizo kuu. Haleluya. Haleluya. Kuna jinsi watu waliookoka maisha yao wanayafanya, yani ni kama wanayafanya kuwa magumu, kutoka nje na kuambia watu wengine kwamba sisi tumeokoka, au kuonesha yale matendo kama yani mtu mwingine yupo ofisini lakini mambo anayofanya yani mtu hawezi kumuelewa huyu kaokoka au hajaokoka. Yani ni sawa tu na mtu wa mataifa. Kwa nini Yesu aliwaita wanafunzi wake kwamba nendeni mkanikute Galilaya? Hakuambia muende mkanikute katika tempo fulani ambao tutakuwa tunasali kama hivi leo Yesu aambie tukutane kanisani TCC pale, tukutane pale, hapana. Lakini lengo la Yesu ilikuwa ni kwamba wale watu wa mataifa, wale watu ambao hawajaokoka wafanyaje waweze kumjua yeye kwamba mimi nimefufuka. Mimi ndio niliyepigwa nikakomelewa msalabani, lakini leo nimefanyaje? Nimefufuka. Ndio maana alienda pale Galilaya kwa watu wa mataifa, kwamba wewe tunajua ni mwinjilisti mzuri, lakini uinjilisti wako unaufanya kanisani kwa watu wenzako waliookoka, lakini wale wanafunzi ambao unatakiwa kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu, hawa tayari wamemwamini Yesu. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kutoka nje na kuwafuata wale watu ambao hawajaokoka na kuambia habari za Yesu ili waweze kufanyaje? Kuokoka. Leo hii ukija kusimama tu hapa ukaanza kutuita sisi okokeni, okokeni, lakini sisi tayari tumeshampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tutapokea na tutalifanyia kazi. Lakini zaidi zaidi unachotakiwa kufanya ni kwenda kusimama na kwenda kwa wale watu ambao wa mataifa. Ndio maana ni vizuri tufanye umisheni. Umisheni tunaenda kufanya kwa sehemu ambazo hazijafanyaje, watu hawajampokea Yesu. Haleluya. Kuna mchungaji mmoja alisema, nilipata bahati ya kwenda kufungua kanisa Uarabuni, kule kwa Waarabu, kule ambako Uislamu umejaa. Umeona eh? Umisheni wake alienda kutafuta sehemu ambayo watu hawajafanyaje, hawamjui Yesu kabisa. Ndio akaenda akapanda kanisa lake, akaanza utumishi hapo. Mtumishi mwingine anasema, mimi niliondoka nikaenda vijijini, Morogoro vijijini, hamna hata makanisa. Nikasimama pale nikahubiria watu habari za Yesu, na Yesu akafanyika kuwa baraka kwenye maisha yao na wakampokea Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya sio kusimama tu makanisani tukaanza kuhubiri habari za Yesu. Tunatakiwa tutoke nje twende kwa wale watu ambao hawajaokoka tukawaambie habari za Yesu. Haleluya. Kukaa tu na watu walio kila siku tumekaa tu hapa na wewe. Kila siku tumekaa tu hapa na wewe, unatuambia tu Yesu ni mzuri. Sisi tunajua Yesu ni mzuri. Je, wale marafiki zako, kwa sababu sina uhakika kama sisi wote marafiki zetu wameokoka. Sina hakika kila sehemu ambayo tunaenda, ukienda dukani huyo mtu unamkuta ameokoka anasali TCC, hapana. Sio kila ukienda shuleni wale watoto wenzako wanasali TCC, hapana. Au wameokoka, hapana. Kule tunaenda tunakutana na watu wa mataifa, yani watu ambao hawajamjua Yesu bado. Hao ndio tunatakiwa tuwaambie habari za Yesu. Hao ndio tunatakiwa tuwaite waje kwa Yesu leo. Haleluya. Kama Yesu ambavyo alifanya, alikutana na wale watu, aliwaambia wanafunzi wake wakutane naye Galilaya, ndivyo ambavyo sisi tunatakiwa tukifanye. Kwenye haya maisha, kuna wakati nakumbuka ni kipindi nipo kule nyumbani, mwenyekiti wetu wa mama nafikiri siku hiyo akawa anasemaje, Unafikiri wewe uliokoka huruhusiwi kwenda kukaa pale baa ukaanza kufanyaje? Yaani kama ni dhambi kwenda kukaa baa wewe ukakaa wenzako wanakunywa wewe umekaa kwenye Yaani wewe siku moja nenda pale, kaa pale, weka Biblia yako pembeni, agiza soda yako. Lazima tu kuna watu watakuja wapige story na wewe. Na huo ndio wakati mzuri wa kuambia habari za Yesu. Haleluya. Haleluya. Matendo yako wewe yawe ushuhuda. Yaani kumbe hadi huyu mlokole anakuja, nakuja ili nikwambie habari za Yesu. Kwa siku moja tutoke twende sehemu ambayo yani watu wameshindikana. Ni vigumu sana kuondoka kwenda Uarabuni kwenda kuambia habari za Yesu. Lakini ni lazima ujikane nafsi yako. Wale watu hawamjui Yesu. Ndio unaenda kuambia Yesu ni huyu hapa, Yesu alifufuka, alikufa, akateswa kwa ajili yetu. Ndio vile vile unavyotakiwa kwenda sehemu ambayo unajua kabisa hapa hivi habari za Yesu hazipo. Lakini kwa namna fulani huyo mtu anahitaji uponyaji. Na watu kama wale ukienda ukawafuata ukawaambia habari za Yesu, wanashangaa, huyu Yesu ndo mtu gani? Hebu ngoja nimtafute na mimi nimuone. Mwambie njoo kanisani, utakutana na nani? Na huyo Yesu. Huyo Yesu yupo kanisani. Wewe njoo siku moja ukae. Afu ukae utulie kama uone kama hutakutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yupo, Yesu anafanya kazi. Yale matendo ambayo alikuwa akiyafanya zamani hadi leo Yesu anafanya. Hadi leo Yesu anaponya viwete. Hadi leo Yesu anafufua wafu. Hadi leo Yesu anaponya vipofu mpaka leo hii. Haleluya. Unafikiri ni vigumu kwa mtu aliyopooza kuja kanisani akaombewa na akatembea? Hapana. Unafikiri kwa mtu mwenye ulemavu hawezi kunyoosha mguu wake akaja kanisani akaombewa na akatembea? Hapana. Yesu yupo na anafanya kazi. Wewe waambie habari nzuri za Yesu ambazo alikuwa anazifanya. Waambie matendo mazuri ya Yesu ambayo alikuwa anayafanya. Yesu ni mwaminifu mno. Waambie uzuri wa Yesu. Wale watu lazima watatamani kuja kwa Yesu. Lazima watatamani kumtafuta huyu Yesu. Huyu Yesu yuko wapi? Nataka nimuone. Haleluya. Kwa sababu gani? Yesu anaponya kama ambavyo alinyanyua viwete. Labda niwape habari moja. Mimi kipindi nipo darasa 5 nilipata ajali shule. Nikawa nimechapwa na mwalimu, ikapelekea ile kitu nikapata stroke. Stroke kwa miaka 2. Unajua mtu mwenye stroke akipona, I know mnaelewa, stroke mtu akipata hata akija kupona lazima zile effect zitaonekana. Si ndio hivyo eh? Zile effect kama ni mkono kujikunja au mguu kuvuruta, mnajua atakuwa anaburuza mguu wake taratibu. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mimi leo nimepona na sina effect yoyote, natembea vizuri, naongea vizuri. Jamani, huyu Yesu hayupo tu. Yesu yupo, Yesu anaponya mpaka leo. Hebu waambie Yesu anaponya ukimwi, anaponya kila aina ya magonjwa. Wewe waambie tu habari za Yesu kwamba huyu Yesu. Kuna ushuhuda mmoja kanisani kwetu kule. Huyo dada, yani hii ni true story, na namfahamu toka nikiwa mdogo, alikuwa ni mwalimu wa watoto akitufundisha. Alizaliwa na maambukizi ya ukimwi. Kipindi cha nyuma sana ule ugonjwa ulikuwa unasumbua majipu mapele, tofauti na sasa hivi, kwa sababu dawa zamani sikumbuki kama zilikuwa zina ubora kama sasa hivi. Magonjwa, anaishiwa damu. Alikuwa anasoma na dada yangu mimi, lakini mimi alikuwa ni mwalimu wangu wa Sunday kanisani. Aliokoka akiwa form 3 na hapo akawa ni mwalimu wangu wa Sunday. Toka nikiwa mtoto nimekuwa namfahamu. Anaitwa Madam Tabitha kama sikosei. Kwa sababu Biblia inasema tutamshinda shetani kwa shuhuda. Lazima tuwashuhudie zile habari Yesu anazozifanya. Tukiwashuhudia zile habari watakuja kwa Yesu. Na hapa huu shuhuda. Yule dada amezaliwa akiwa na maambukizi ya ukimwi, lakini Mungu alimponya na amemponya akiwa na takriban tuseme hata miaka 24, 25 au 28, na akaolewa vizuri na akazaa watoto sasa hivi nafikiri ni 4 au 3. Umeona eh? Na watoto ni wazima, yeye ni mzima, amepona. Mungu ni mwaminifu, Mungu anatenda. Wale wagumba ambao walikuwa wanasema walikuwepo wagumba au tasa, akaweka mikono juu yao na wakapata watoto. Mimi nimeshuhudia, nimeona. Wewe waambie watu habari za Yesu kwamba mimi nimeshuhudia mtu ambaye alienda hospitali, anakuja kutoa ushuhuda kanisani. Nimeenda hospitali nikaambiwa siwezi kubeba mimba kwa sababu kuna ukuta ambapo ule ukuta siwezi yani mayai hawezi kupita, nikapata ujauzito. Lakini Mungu ni mwaminifu, ana watoto sasa hivi 3. Waambie watu zile habari za Yesu.
Wahubirie, wape ushuhuda. Kwa sababu tumetumwa sisi twende tukahubiri habari za Yesu. Kazi yako sio tu kukaa kanisani kuimba praise. Kuna wale walokole ambao tunaingia kanisani tu, mimi nikishasali pale unaondoka zangu kibibilia changu huyo. Alafu ukishaondoka unakuwa kwamba ulichotumwa na Yesu wewe nini? Kuja kanisani. Tunatakiwa tukutane kama kanisani kama ilivyo desturi. Lakini kazi yetu kuu kama Wakristo, kazi yetu kuu kama waamini ni kutoka nje kwenda kuambia watu habari za Yesu. Nenda kawashuhudie watu wengine wamjue huyu Yesu ni nani. Waambie uzuri wa Yesu. Waambie yale matendo makuu ambayo Yesu aliyafanya baada ya kuja, alikufa kwa ajili yetu na alivyofufuka. Maandiko yanasema baada ya kufufuka kwa Yesu, Yesu alikuwa amekutana na wanafunzi wake mara kadhaa kabla ya mkutano huo Galilaya. Hebu tusome kitabu cha Marko 16 mstari wa 14. Tusome pale wote Marko 16 mstari wa 14. Nitasoma. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea na kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Tukisoma hii habari unakumbuka baada ya kuna watu wengine walifuatwa wakaambiwa kwamba jamani tumemwona Yesu kafufuka. Unakumbuka watu wengine walisema nyie itakuwa mnakuwa nyie hamjaona vizuri. Unajua kuna wale watu ambao wanashangaa jamani mimi nakwambia mimi nimeshuhudia mtu amefanyaje, amepona. Hivi wewe unaonaje mtu alikuwa kiwete amelala kitandani ambaye hajiwezi chochote, anajisaidia hapo hapo akasimama, wewe ulimuona wapi? Yaani kuna wale watu ambao ni wagumu wa mioyo, ni wagumu wa kuamini. Ndio maana watu kama hao sasa unamwambia Yesu huyu hajaniamini mimi nimeenda kumwambia habari zako. Hebu mfanye aje kanisani. Hebu tumia njia yoyote kumfanya aje kanisani. Haleluya. Kuna wale wanafunzi ambao baada ya kufuatwa kuambiwa kwamba Yesu amefufuka hawakuamini. Hivi Yesu nyie au nyie mnaumwa jamani? Mbona hizi habari kama mtu mmeona wapi mtu akafa afu akafufuka tena? Wewe uliona wapi mtu anaumwa ukimwi akapona? Wewe uliona wapi? Mwambie nimemuona pale TCC. Nimemuona pale yule mtu alikuwa amepooza hajiwezi miaka miwili pale TCC. Amesimama na akafanyaje? Akapona. Wewe njoo. Njoo umuone, au wewe njoo na ndugu yako pale ambaye ni mgonjwa, uone jinsi uponyaji wa Yesu unavyofanya kazi. Haleluya. Haleluya. Kabla ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, ndio maana aliwaita wale wanafunzi wake. Haleluya. Aliwaita wale wanafunzi wake na akawaambia kwamba nyie, mimi napaa kwenda mawinguni. Kazi ambayo moja tu ninawaachia ni muende ulimwenguni kote, muende mashambani, muende mashuleni, muende masokoni, kila sehemu kawaambieni uzuri wa Yesu, kawaambieni habari zangu, kawafanyeni watu wote kuwa wanafunzi wangu. Sawa eh? Hii dunia nimeiumba mimi, mwanadamu nimemfanya mimi kwa mfano wangu. Hakuna mwanadamu yoyote mwenye roho ngumu. Alikuwepo Farao, alikuwa na roho ngumu, lakini mwisho wa siku si alikubali kuachia wana wa Israeli. Ndio utajua ukuu wa Mungu ulivyo ajabu. Yaani hivi, kwa sababu Yesu anamwamini mwanadamu. Yesu anamjua mwanadamu, na ndio maana akakwambia nenda. Yule pale hata kama ana ugumu gani wa moyo atakubali tu. Haleluya. Hata kama ugumu gani wa moyo unatokea, atakubali tu. Lazima kuna zile forces ambazo zitampelekea yeye kuja kwa Yesu. Lazima kuna ile nguvu ambayo itamsukuma yeye kufanya kazi ya Yesu. Usikae tu ukakaa ukatulia, ukaanza kukaa tu ukaanza kutafakari. Yaani mimi pale kanisani naojiombeaga tu mimi na familia yangu. Yaani mimi pale inabidi nikae tu nijitafakari mimi mwenyewe, niwe mwaminifu mimi mwenyewe. Unaweza ukawa mwaminifu sana, ukatoa sadaka vizuri sana, ukafanya yote, yani yote yote ukafanya vizuri. Lakini shida yako ni moja tu, kwamba hili hapa ni agizo ambalo kila mwamini anatakiwa alifanye, kila mwanadamu unatakiwa ulifanye, kila mtu mwenye uhai, kila kiumbe kinatakiwa kilifanye.
Umekaa umetulia. Hapo utakuwa umeenda kinyume na maagizo ya Mungu. Mungu amekwambia lazima ukawafanye wanafunzi kuwa na mataifa kuwa wanafunzi wangu. Alafu wewe tu umekaa unasema mimi sinatoa sadaka. Hapana. Hili ni agizo, na agizo lazima ufanyaje? Ndio maana hata wewe ukirudi nyumbani kama mzazi ukawa umemwachia maagizo mtoto wako kwamba naomba usafishe nyumba, naomba uoshe vyombo, nikirudi nikute ni visafi. Hivi unajisikiaje pale unavorudi afu unakuta mtoto wako hajafanya kile kitu? Unajisikiaje? Ni vibaya, unaona kama amekudharau. Hivi huyu mimi amenichukuliaje? Mbona nimemwachia maagizo afanye kitu fulani na hajafanya? Umeona? Ndio jinsi ambavyo Yesu anajisikia kwamba nimekuambia kafanye kitu fulani, wewe hujafanya. Vile ambavyo kama mzazi unajisikia, vile ambavyo kama mwalimu shuleni umetoa kazi, mtoto umemwambia afanye hajafanya, unajisikia, ndivyo ambavyo Mungu anajisikia zaidi. Na ndio maana kuna watu wengine, kuna mhubiri mmoja alisema hata kama no, anasema kwamba kile kipindi ambao Yesu aliwekwa msalabani, jinsi ambavyo sisi watu wake ametuokoa sisi hapa, ametuokoa kule, sisi tuwe huru. Alafu sisi tuliookolewa tunaenda kama watoto tunasema uongo kwa wazazi, tunaenda kama mwajiliwa unafanya tu mambo yasiyofaa ili wenzako wafukuzwe kazini, unafanya mambo yasiyompendeza Mungu, unafanya dhambi za uzinzi, unafanya dhambi zozote zile. Jinsi ambavyo tunafanya ni sawasawa tunamtonesha Yesu yale makovu ambayo aliyapata msalabani. Kwa anajisikia vibaya kwamba hawa watu mimi nimejitoa nikafanya kila kitu kwa ajili yao, lakini leo hii bado wanafanya dhambi. It means kwamba sisi tunamkosea Mungu, tunamtonesha yale makovu ambayo tunayafanya. Ndivyo hivyo hivyo kwamba hawa watu mimi nimewaambia, nendeni, tokeni, msikae kanisani. Msikae mkatulia kwamba wewe umempokea Yesu basi ni mimi tu, ni mimi tu. Hapana. Kipindi nasoma advance, nimesoma shule ya dini, nilijifunza kitu kimoja. Kuna mahubiri fulani yalihubiriwa na nikasema hichi kitu kiko sahihi, kwamba vile ambavyo unabeba ule mzigo wa mwenzako kumwombea, kwamba Baba naomba umponye fulani, Baba naomba usimame naye, ponya familia yake, simama naye. Vile ambavyo unajitoa kwa ajili ya mtu mwingine kumwombea, ndivyo ambavyo baraka nyingi zinakuja, tofauti na wewe tu ukikaa peke yako kujiombea. Haleluya. Vile ambavyo unabeba mizigo ya watu wengine, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anafanya zaidi kwako. Watu wa Mungu, tusikae tu tukawa binafsi kwenye huo wokovu ambao Mungu ametupa. Tusikae tu tukajiona sisi wenyewe tu, kwa vile mimi nimeokoka basi inatosha. Mbingu ile ni kubwa, sio ya kwako peke yako. Watu wote inabidi waende mbinguni, si ndio hivyo eh? Hebu tuwe na ile chachu ya kwamba Yesu, yani hawa watu na uhakika siku moja hawa watu wote watakulaki mawinguni. Nina uhakika hawa watu wote tutaimba na kukushangilia wewe mawinguni. Usiwe chachu au furaha kwa mwenzako akianguka, mwenzako akishindwa. Huyu mimi nilijua huyu hawezi kutoboa. Yaani najua huyu. Yaani huyu alivyokuwa anaonekana tu pale kanisani huko hivi na hivi. Au huyu na mtaani anavyoonekana, yani anahangaika ni mrevi hivi na hivi. Nilijua tu huyu lazima atakufa na ajali siku moja akiwa amelewa. Hapana. Hebu muombee, beba mzigo ule. Hao ndo watu wa mataifa ambao wanataka uwatafute sasa, ambao wanataka wafanye kuwa wanafunzi wake. Sio wewe kunifanya mimi tayari ni mwanafunzi wake na muamini. Je, yule rafiki yako, yule jirani yako, yule bodaboda wako ambao kila siku anakubeba pale dukani ambapo kila siku unaenda unaemea wanakufahamu. Sio hivyo tu, kuna mwanafamilia mwenzako hamjui Yesu, unafanyaje? Unafanyaje kuonekana kujionyesha kwamba mimi ni chachu ya huyu kuja kwa Yesu? Haleluya. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu kwenye familia yangu nimeokoka ya. Lakini mama yangu, wadogo zangu wote ni Wakatoliki. Lakini wanajua huyu Yesu ambaye nimembeba na wana appreciate. Ndio maana hata kule nyumbani tunakuwa tuna ibada za mitaa, Hawakatai. Ibada inafanyika wapi? Naomba waje nyumbani. Kwa sababu wewe umeokoka, waje nyumbani. Lakini kila siku siachi kuwabeba, kila siku siachi kuwaombea, kwa sababu naamini ipo siku, sio uzeeni, mama yangu atafikisha miaka 70, miaka 80, lazima siku moja afanyaje? Ampokee Yesu. Lazima siku moja apige magotini aseme nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Nimeuvua ule utu wangu wa kale wote. Lazima naamini kaka yangu siku moja atapiga magoti kumwambia kupitia wewe mimi nimekombolewa. Kuna mtu mwingine yani amekaa familia yake, wengine ndugu zake, sijui mjomba, sijui mtoto wa fulani, hajaokoka, ni mlevi, na they are happy, yani sawa, yule mlevi yule tushaongea naye sana. Usichoke. Yani usichoke, maisha yako yote wewe, iwe kazi yako ni kusema yani Mungu, naamini siku moja huyu atakuja. Kwa sababu tunasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo naamini siku moja huyu atakuwa mwanafunzi wako Bwana Yesu. Naamini siku moja huyu atapiga magoti, atakushukuru kwamba asante kwa ajili ya fulani, mimi leo nimeokoka. Haleluya. Kuna kitu kimoja hapa nataka tushare kwa pamoja, na nitaomba kama kuna mtu anaweza kunipatia majibu itakuwa vizuri zaidi. Hivi unafikiri ni kwa nini ilikuwa ni muhimu kwa wanafunzi kumtii Yesu na kukutana naye Galilaya? Hili ni darasa, naomba tushirikishane. Kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kuniambia, tukaambizana ni kwa nini hivi, ni kwa nini ilikuwa ni muhimu kwa wanafunzi wa Yesu wakutane Galilaya? Kwa nini? Kwa sababu ni darasa na mimi ni mwalimu, ninapenda tushirikishane. Wewe unafikiria ni kwa nini? Yote ni majibu. Yote kile ambacho unakifikiria hilo ndio jibu. Lakini tunataka sasa tushare kwa pamoja kwamba ni kwa nini unafikiri ilikuwa ni muhimu sana kwa wanafunzi wa Yesu wakutane Galilaya. Karibu. Tanyosha mkono. Elibracha, unaweza kumletea mic.
Amen. Bwana asifiwe. Kwangu mimi ninavyofikiri, kwa nini wanafunzi kwa ni muhimu wakutane Galilaya, ili kwamba wale watu wa mataifa wajue kwamba Yesu amefufuka na yu hai milele.
Amen. Mungu akubariki sana. Elibracha anasema kwamba ili watu wa Galilaya wajue kwamba huyu ambaye tulimkataa, huyu ambaye tulimfanyia mambo mengi hadi akahukumiwa, huyu amefufuka. Huyu yu hai katika wafu. Kumbe zile habari zake kwamba nitakufa na nitafufuka zilikuwa ni za kweli. Asante Elbacha. Mwingine Elhanani hapo nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi ninavyoona, ninavyofikiri ni kwamba walikutana Galilaya. Yesu alikutana nao Galilaya ili waitimize imani yao kwamba siku tatu zijazo Yesu atafufuka.
Asante Elhanani kwamba ilikuwa ni waitimize ile imani yao, kwamba pengine labda walikuwa hawaamini walivyoambiwa kwamba mimi nitakufa ila siku ya tatu nitafanyaje?
Amen.
Nitafufuka. Ndio maana akawaambia nyie njoeni Galilaya afu muone jinsi ambavyo Yesu ni mkuu. Asante sana Elhanan. Karibu mwingine. Lolote lile unalo ni jibu. Asante. Yesu alikuwa na ujumbe kwa ajili ya wanafunzi wake uliomjumuisha mpango kwa ajili yao na kanisa lake. Kama tunataka tuendelee kuitimiza mpango huo, lazima sisi tumtii Yesu. Na anatutaka tufanye kazi pamoja naye anapolijenga kanisa. Haleluya. Yesu, kitu kingine ambacho Yesu alikuwa anakifanya Au Yesu alikuwa anataka kukionyesha ni ule utii wa wanafunzi. Hawa watu hawajaniona kama nimefufuka, nimewatumia tu mjumbe, nendeni mkawaambie tukutane Galilaya. Je, wanaamini kweli na watatii? Haleluya. Yesu amekwambia nenda ukawafanye wanafunzi wa mataifa kuwa wanafunzi wake. Kweli wewe una utii, una uthubutu, unaweza kwenda, unaweza kutimiza ile Yesu ambalo amekuambia lile agizo. Haleluya. Je, leo hii mna utii wa kwenda kutoka na kwenda kuambia watu wengine habari za Yesu? Ule utii mnao? Ndio Yesu ambacho alikuwa anataka kukiangalia hapa. Kwa watu wangu hawa nimewaambia waende wakakusanyike sehemu fulani, wanaweza kwenda. Je, wewe Yesu kakwambia hivi, nenda utanikuta baa fulani nimekaa pamoja na walevi wakinishangaa nimefufuka, utakuja au utasema hivi Yesu afufuke aende baa kweli? Hapana, hicho kitu hakiwezi kutokea. Yesu afufuke aende sokoni? Hapana, hicho kitu hakiwezi kutokea. Mimi siendi kwa sababu najua Yesu akifufuka lazima aje kanisani. Biblia inasema tuwe tayari wakati ufaao na usiofaa. Je, ule unyakuo utakukuta ukiwa wapi? Umelala? Ukiwa sokoni? Ukiwa kanisani? Au ukiwa sehemu tu umeenda kuchungulia mara moja, pale wanacheza muziki, ngoja nichungulie dakika moja. Utakuwa wapi? Ule utii wa kwamba nenda sehemu fulani ukawaambia mataifa kuwa wanafunzi wangu unao? Haleluya. Kwa hiyo Yesu kitu ambacho alikuwa anakiangalia ni ule utii wa wanafunzi. Fanya kitu fulani ni ndio, kweli nimefanya, kweli nitafanya, na ndio lazima niwafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wako. Haleluya. Wale waliokusanyika walimwabudu Yesu. Tusome Mathayo 28 mstari wa 17. Kama umepata unaweza kunisaidia Mathayo 28 mstari wa 17. Maandiko yanasema, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Ni huyu huyu kweli ndo amefufuka? Bado mimi siamini. Labda nimguse, labda niangalie ile sehemu ambayo aligongomelewa misumari. Pengine labda walikuwa wanashangaa, Yesu hebu tuoneshe ni wewe kweli? Umeona eh? Wale ambao walikuwa wanaona mashaka, wale ambao waliamini kweli atafufuka, kweli atakuwa hai tena, wale hawakushangaa, bali walipiga magoti na wakamsujudia. Kweli wewe ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Haleluya. Waliokuwa wanaanza kuelewa kwa hakika yeye ni nani. Hata hivyo, baadhi yao bado waliona shaka. Kuona shaka hapa kuna maanisha kusita au kutokuwa na uhakika. Ni yeye huyu kweli? Binadamu wawili wawili, labda sio yeye huyu. Haleluya. Labda sio yeye, kwa sababu binadamu bado wanafanana. Kwa sababu kuna watu wengine bado hawakumwamini Yesu mpaka mwisho. Yaani huyu ametumwa na Mungu kweli, Yesu ni mwana wa Mungu, huyu ndio Mungu. Hamna, sio yeye. Ngoja tuendelee na mambo yetu. Ndio wale ambao sasa Yesu aliwaambia wanafunzi wangu, nyie nendeni, mimi kazi niliyotumwa na Baba imeishia hapa. Nimeshawafanya nyie kuwa wanafunzi. Basi nendeni kwa mataifa mkawaambia habari zangu kwamba Yesu yupo, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, anatoa pepo, kwa sababu mmeshuhudia nikiponya wagonjwa, mmeshuhudia nikifufua wafu, mmeshuhudia wenye pepo na vipofu wakiwa wanaona tena. Haleluya. Bado walikuwa wakipata shida kuelewa yote yaliyokuwa yametokea katika siku na wiki chache zilizopita. Bado walikuwa wanakuwa katika imani yao. Si kosa kuona shaka, sio kosa kuona shaka. Haleluya. Yaani sio makosa wewe kuona shaka. Tunakumbuka habari za Tomaso, eh? Tomaso alikuwa ni mgumu. Yaani yeye alitaka yaani mimi hapana. Yaani mimi hapana. Yaani kuna wale watu ambao mioyo yao ni migumu. Yaani hichi kitu mpaka nimuone Yesu kweli huyu hapa.
Umeona eh? Ndio maana nakwambia sio kosa wewe kuona shaka. Na ndio maana watu wengine Yesu mpaka aliwaambia, hebu tazameni mikono yangu, tazameni na miguu yangu ya kuwa ni mimi mwenyewe. Ah, kweli. Huyu si ndio yule tulimuona pale? Huyu kweli, angalieni mijeledi niliyochapwa. Ah, ndio huyu. Yaani kuna wale watu ambao mioyo yao ni migumu mpaka washuhudie waone ni uhakika kwamba hili jambo kweli lilifanyika. Ndio maana nakwambia sio kosa kuona shaka. Kutafuta majibu ambayo yanayotusababishia shaka kunaweza kuimarisha imani yetu. Haleluya. Na imani kweli ni Yesu amefufuka, lakini hebu ngoja kwanza niwe na uhakika nisiishi na mashaka. Ah, huyu ni Yesu. Kwa hiyo sio vibaya kuona shaka. Kuona shaka kuna kusababisha sisi kuimarisha ile imani yetu ambayo Bwana Yesu amefanyaje? Ameijengea ndani yetu. Haleluya. Hata hivyo tusikubali kuzidiwa na shaka zetu. Badala yake imetupasa kumtafuta Yesu, kulisoma neno lake na kuwaomba Wakristo wenzetu watusaidie kubaki imara katika imani nyakati za kuona shaka. Yesu hakukemea kwa kuona shaka kwao. Yesu hakuwakemea, nyie bana, nyie hamniamini, nyie bana, nendeni. Hakuwakemea, hakufanya kitu kama hicho. Alitupa tu kazi ya kufanya. Hakuona shaka, ila alituambia tu mara nyingi tunapojihusisha na kumtumikia Yesu, shaka zetu hufifia. Kwamba nyie sawa, nendeni msiwe na shaka. Akatutia moyo, nendeni msiwe na shaka. Hasa kuona shaka kwako kunakuja pale, hebu nirudi nisome hizi habari za Yesu. Ah, Yesu aliponya watu. Hebu niende kanisani nikasikilize shuhuda za watu. Ah, Yesu, watu ambao walikuwa chini aliwainua tena. Watu ambao walikuwa na tabia za ulevi, tabia za ajabu ajabu, aliwapa tena nguvu ya kuwa wana wapya. Umeona, na kuwa wanawake. Ah, Yesu yupo. Kwa sio dhambi kuona shaka. Haleluya. Tuangalie kitu kingine, mamlaka ya kiungu. Miaka ile mitatu ambao wanafunzi walikuwa pamoja na Yesu ilikuwa ni mwanzo tu wa huduma yao. Yesu alikuwa na kazi kwa ajili yao. Huduma yao ingeubadilisha ulimwengu. Haleluya. Wale wanafunzi wasingekuwa peke yao katika kazi hii. Wasingeenda kwa nguvu zao wenyewe. Yesu alisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hebu tusome Mathayo 28 mstari wa 18. Kama kuna mtu amepata anaweza kunisaidia. Mathayo 28 mstari wa 18. Amina.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Alitaka kuwaaminisha kwamba mimi sio tu kwamba nimekuja mwenyewe, au mimi sio tu kwamba nafanya kazi au nakaa peke yangu, hapana. Ila mimi mamlaka ya duniani, dunia yote nimepewa. Mbinguni wale malaika wote nimepewa mamlaka yote duniani na wapi? Na mbinguni. Kwa hiyo alikuwa anataka kuwajengea ule uaminifu kwamba wasivunjike moyo, kwamba wapo na mtu ambaye ni mkuu na ni mfalme wa ulimwengu na ni kiongozi wa dunia yote, duniani na mbingu yote. Kwa hiyo akawa anawatoa shaka ili waweze kufanya kazi ya Mungu kwa ujasiri. Haleluya. Wale wanafunzi wasingekuwa peke yao katika kazi hii, kwamba yani sio tu kwamba mimi naenda mbinguni basi nawaacha nyie peke yenu. Sio tu kwa sababu Yesu leo yupo mbinguni sisi tuko peke yetu, hapana. Ametupa mamlaka, ametupa nguvu ya kusimama, ametupa uweza. Na ndio maana hata pale aliwaambia nendeni mkaeke mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hauko peke yako, wala hautumii akili zako tu, wala hauko mwenyewe kwamba kwa nguvu zangu tu, mimi kwa nguvu zangu tu mimi ndio. Wewe upo na Yesu. Yesu yupo na wewe na hata kuacha wala hata kupungukia. Haleluya. Yesu alisema nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Nguvu ya Mungu na mamlaka ya Yesu kwenye kiti chake cha enzi kule mbinguni vingekuwa pamoja na wale wanafunzi. Tusome Daniel 7 mstari wa 13 hadi wa 14. Daniel mstari wa 7, Daniel 7 mstari wa 13 hadi wa 14. Amina.
Tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Amen.
Amen. Utawala wa Yesu, utawala wa Mungu ni wa milele. Toka sijazaliwa, toka hujazaliwa, na utaendelea kuwako vizazi na vizazi. Mpaka siku ambayo tunaita ukamilisho wa dahari, mpaka Yesu mwenyewe atakaporudi kwa mara nyingine. Haleluya. Kwa hiyo tusiwe na shaka, tuifanye kazi ya Mungu kwa bila hofu, bila mashaka, kwa sababu Yesu yuko pamoja na sisi. Wanafunzi walikuwa wamemwona Yesu akitenda miujiza. Yesu pia alikuwa amewapa mamlaka ya kutenda miujiza. Angetimiza neno lake kwa ishara na maajabu. Katika Mathayo 16 mstari wa 18 Yesu alikuwa amesema, nitalijenga kanisa langu wala mlango wa kuzimu hautalishinda. Haleluya. Kwa namna yoyote, kanisa ni nani? Kanisa ni wewe. Kanisa sio jengo, kanisa ni wewe. Na Yesu amelijenga kanisa ndani yako. Na wewe ndio kanisa. Ndio maana akakupa mamlaka ya kuweka mikono juu ya wagonjwa, kukemea pepo. Haleluya. Na akakupa na usichokijua kwamba ile nguvu ya kusimama mbele za watu ukamwambia watu njooni kwa Yesu, Yesu amekupa. Sio kwamba huwezi. Kama hujawahi kufanya, kafanye leo. Toka, nenda tukakutane na mtu yoyote, mwambie habari za Yesu, afu uone Yesu alivyo mwaminifu. Baada ya hapo utarudi hapa kushuhudia, utamwambia Mungu asante. Asante kwa ajili ya huyu mtu. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwaminifu na Mungu anafanya. Hakuna chochote ambacho kingeweza kuwazuia waamini hawa wanapolitangaza Injili. Hakuna kitu chochote. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukuzuia wewe. Yaani usiwaze kwamba labda nikienda watanipiga mawe, watanifukuza, watanikataa. Hapana. Yesu yuko pamoja na wewe. Yesu ni mwaminifu. Yesu anasimama na wewe na Yesu atakuongoza. Yeye amekuagiza, yeye ni mkuu kuliko vyote. Yeye ni mkuu wa ulimwengu. Anatawala duniani na mbinguni. Haleluya. Maneno ya Yesu katika Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20, yumkini yalikuwa ni kitangulizi cha kile kitakachotokea siku ya Pentekoste. Tukisoma Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4, aliwaomba wanafunzi wake wangoje Yerusalemu mpaka watakapopokea nguvu kisha kuajilia juu ya Roho Mtakatifu. Umeona eh? Kwamba hata kwenye aliwaambia wanafunzi wake, nyie kaeni Yerusalemu mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja kuajilia. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 4 hadi wa 8. Kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu tungefanikiwa kuiona mamlaka ya Kristo ikifanya kazi kupitia wao. Wangeweza kutimiza agizo kuu katika uweza wa Roho Mtakatifu. Tunapoitangaza Injili, sisi pia tunayo mamlaka ya Yesu ikitutegemeza. Haleluya. Sisi tunapoitangaza Injili tuna mamlaka kwa sababu Yesu si ametuachia mamlaka. Kwa hiyo tuna mamlaka ya Yesu Ambayo inatusaidia sisi kusimama na kuwa na ujasiri wa kuambia watu habari za Yesu. Tunaweza kuwa na imani kwamba Yesu ataifanya kazi kubwa katika maisha ya wale tunaowaambia habari zake. Haleluya. Unapoenda kuhubiri Injili, unapoenda kuwafanya watu kuwa mataifa, kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukijenga kwanza ni imani. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya ni imani. Haleluya. Hebu tujiulize kitu kimoja. Naomba niulize hili swali na nitaomba kama mnaweza kunisaidia tukapeana majibu ili tuliweke hili jambo sawa. Kwa nini ni ubatizo katika Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa waumini wa leo? Unafikiri ni kwa nini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa waumini wa leo? Wewe unafikiri ni kwa nini ni muhimu watu wabatizwe, sio tu kubatizwa, wabatizwe kwa Roho Mtakatifu? Karibuni. Karibu Dr. Sayuni.
Asante mwalimu, asante kwa somo zuri la agizo kuu. Naamini kwamba ni muhimu watu tujazwe Roho Mtakatifu ili tuwezeshwe kutekeleza agizo kuu. Tukizingatia Yesu alipokuwa anaondoka, aliwaambia wanafunzi wasiondoke pale pale Yerusalemu, wasubiri hata wavikwe uweza. Kwa hiyo hii kazi ya kushirikisha habari za Kristo bila Roho Mtakatifu sio effective, haina matunda. Kwa sababu kwanza tukirejea wanafunzi wa Yesu tukumbuke ni wao wale wale waliokuwa na uoga wa kukubali kwamba walikuwa na Yesu wakati ule wa mateso. Yesu amekaa naye muda wote ule, lakini walimkana wakasema hawamjui. Na nakumbuka mwalimu aliyetangulia wiki zilizopita walimkana kwa kiwango cha juu sana cha simjui mtu huyu, na wamekaa naye miaka 3. Kwa hiyo hawakuwa na ujasiri wa kuweza kukabiliana na wale waliokuwa maadui wa Yesu baada ya Yesu kuondoka, mpaka walipovikwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na tunaona Petro akihubiri kwa mara ya kwanza baada ya kuvikwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na watu maelfu wakaokoka. Kwa hiyo ninadhani kwa Mkristo, kwangu mimi binafsi, ninamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu kwanza anatupa ujasiri wa kusema neno la Mungu kwa ujasiri, lakini pia ndiye mwezeshaji. Na of course ndiye anaye convict, ndiye anayeshawishi mtu ndiye anaye, sisi tunasema, lakini yeye ndiye anayeshawishi yule msikilizaji aweze kupata lile badiliko. Kwa hiyo ni si rahisi na haiwezekani. Kwa ufupi, haiwezekani kuifanya kazi ya Mungu ya utume huu mkuu bila Roho Mtakatifu. Asante.
Amina. Mungu akubariki sana. Tupige makofi jamani. Mungu akubariki sana sana. Sio rahisi wewe leo kutembea bila Roho Mtakatifu. Sio rahisi wewe kusimama hata kazini, hata shuleni, hata popote pale kwenye makongamano ambapo upo bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anakupa wewe ujasiri. Roho Mtakatifu ndo anakupa wewe uweza. Haleluya. Mungu ametupa utume mkubwa mno katika kuitangaza Injili kokote ulimwenguni. Hatuwezi kutumiza utume wake kwa uweza wetu wenyewe. Wewe peke yako hauwezi bila kuwa na Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili kutimiza agizo kuu ambalo Bwana ametupa. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili kusimama kuambia watu habari za Yesu. Peke yetu bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Peke yako, peke yangu, peke yako wewe mtoto, bila kuwa na Roho Mtakatifu huwezi kuwa na ujasiri wa kuambia watu habari za Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu twende tukaangalie agizo la kiungu. Mara nyingi tunajikita sana katika kuhubiri na kubatiza. Mambo haya ni muhimu, lakini ni mwanzo wa mchakato wa sisi kuwafanya watu wawe wanafunzi, kuwavuta walipopotea, na muhimu, lakini ni mwanzo tu.
Kuhubiri na kubatiza ni mwanzo tu. Ni mwanzo tu wa kuwaleta watu kwa Yesu. Yaani ni moja kati ya michakato ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Mishonari mmoja aliwahi kusema, hatuendi ulimwenguni ili kuwafanya watu waokoke. Tunaenda ulimwenguni ili kuwaingiza mbinguni. Umeenda umewaambia watu habari za Yesu, wameokoka. Una uhakika wameokoka na wanaweza kwenda mbinguni? Ndio maana mishonari akasema hatuwafanyi tu wawe waokoke, wawe na wokovu ndani yao, hapana. Sisi tunaenda kuwafanya waione mbingu na nchi mpya ile ambayo Bwana Yesu alituahidi. Haleluya. Paulo aliwaambia waumini wa Wakolosai, sisi tunahubiri habari zote tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yake, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu na nguvu kwa nguvu. Wakolosai 1:28 hadi 29. Utasoma hapo habari za Paulo kwa Wakolosai. Ubatizo katika maji ni sehemu ya muhimu ya kufanya watu kuwa wanafunzi. Ubatizo katika maji si ishara kwamba wamejiunga na kanisa fulani, bali ni ishara kwamba tumempokea Kristo kama Mwokozi wetu. Haleluya. Wote waliobatizwa imewapasa waweze kushuhudia kuwa wamemwamini Yesu Kristo na wametubu dhambi zao. Sio kwamba wewe leo kwa sababu umebatizwa basi mimi si mwana TCC, hapana. Wewe leo umebatizwa kwa sababu wewe imekupasa kubatizwa na wewe umeokoka. Hatukubatizi ili wewe mwana TCC, hapana. Tunakubatiza ili wewe uifanye kazi ya Mungu. Tunakubatiza ili tukuwekee connection kati yako na Mungu, connection ya karibu. Ndio maana tunasema kuzaliwa upya. Hata Yesu mwenyewe alibatizwa. Haleluya. Ubatizo una nguvu na ubatizo una shuhuda. Kipindi nipo mdogo kabisa nilikuwa na rafiki yangu, alikuwa ni mtoto wa mzee wa kanisa. Nakumbuka mimi nimeokoka nikiwa mdogo sana, nilikuwa na miaka 5, mamangu mdogo alikuwa ananichukua tunaenda kanisani TAG. Kwa sababu mama yangu nimesema ni Mkatoliki. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa kwa bibi. Kwa hiyo mamangu mdogo alikuwa ameokoka. Kwa hiyo nikiwa mtoto mdogo ananishika mkono kama miaka 5 au miaka 6 nakumbuka ndo najielewa hadi naimba kwaya ya kanisa nikiwa mdogo sana. Tukiwa darasa la 4 au la 3 nakumbuka alikuwa mama yake alikuwa ni babake alikuwa ni mzee wa kanisa, mama yake yeye mama yake alipata shida ya saratani ya ziwa. Nakumbuka hicho kitu kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu sana sana, yani muda wote tunatembea wote. Kwa alipopata ile saratani ya ziwa akawa ameugua muda mrefu sana. Sasa katikati ya yale mateso anayopitia, yale maumivu anayopitia, akawa ameomba kubatizwa. Alikuwa hajabatizwa mama yake, yani ni mume wake amebatizwa. Ndio maana nakwambia mtu anaweza akaokoka lakini asipobatizwa, sijajua hii imekaaje, lakini sifikiri kama sijui, lakini sina uhakika, ngoja nisiliongelee hilo. Lakini alikuwa hajabatizwa, kwa akawa ameomba kubatizwa akiwa vile vile kwenye hali ya maumivu, ni mgonjwa sana, hajiwezi. Kwa hiyo akawa ameletwa kanisani. By that time tulikuwa tuna kisima cha kubatizia madhabahuni. Akawa ameletwa yule mama. Katika siku ya ubatizo akawa amebatizwa. Kumbuka ni saratani, alikuwa ni vidonda. Si unajua saratani vidonda ambavyo haviponi. Kwa hiyo akawa amebatizwa na kile kidonda. Mungu ni mwaminifu. Nakumbuka kabisa kama sikosei, kile kidonda kilikauka. Lakini kwenye hayo maumivu ya kukauka, maana alipiga kelele sana yale maumivu na kile kidonda kilipona. Kwenye yale maumivu ya kukauka, utamshangaa Mungu alivyo ajabu. Baada ya kubatizwa hakuchukua muda, alifariki. Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa tu anasubiri huyu mtu ngoja abatizwe ili afike kwangu. Ndio maana rafiki yangu huwa anasemaga mpaka kesho kwamba mimi naamini mamangu yuko mbinguni, nitakutana naye mbinguni. Kwa sababu alichukua ule uamuzi hatua ya mwisho kabisa. Yaani kumbuka mume wake ni mzee wa kanisa. Na TAG huwezi kuwa mzee wa kanisa tu Lazima uamini umeokoka, umempokea Yesu na mambo yote ya kanisa unayafanya vizuri. Kwa hiyo mume wake alikuwa amebatizwa, lakini yeye alikuwa hajabatizwa. Kwa hiyo baada ya kuwa amebatizwa akawa amepona, lakini hakuchukua muda akawa amefariki. Sikumbuki sana shida ilikuwa, maana ni muda mrefu sana. Sikumbuki shida, lakini nachokumbuka alifariki baada ya kuwa amebatizwa. Mungu ni mwaminifu, alimponya lakini bado alimchukua. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba wale waliobatizwa imewapasa waweze kushuhudia kuwa wamemwamini Yesu. Baada ya kubatizwa sasa hapo ndo kweli mimi nimemwamini Yesu. Kwa sababu nimemwamini, kwa sababu sisi tunabatizwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tayari yupo ndani yangu. Kwa hiyo namwamini Yesu. Namwamini huyu Roho Mtakatifu anatembea na mimi, ananiongoza na ananipa nguvu ya kusema habari zake kwa watu wengine. Haleluya. Ubatizo katika maji mengi ni ishara ya nje ya tukio la ndani. Katika ubatizo wa maji tunajitambulisha pamoja na Kristo katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Ni ishara kwamba tumeusurubisha utu wetu wa kale na tumefunuliwa kuingia katika uzima wa milele. Ndio maana tunasema ubatizo ni kuzaliwa upya. Kwamba ule utu wa kale wote nimeuzika kwenye yale maji, sasa mimi ni mtu mpya. Sasa mimi nina nguvu ya kusimama mbele za watu na kuambia habari za Yesu, kwa sababu Roho Mtakatifu tayari yupo ndani yangu. Haleluya. Hatukubatizi uwe mwana TCC, hapana. Tunakubatiza ili uwe na nguvu na Roho Mtakatifu akae ndani yako. Ukibatizwa, mimi naamini kabisa mtu ambaye amebatizwa tayari ameshampokea Roho Mtakatifu. Ameshamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Utasoma hapo, muda wangu hautoshi, utasoma Warumi 6 mstari wa kwanza hadi wa 14. Kanuni ya Biblia, ubatizo ni kwa kuzamishwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hata hivyo, ubatizo wenyewe hautamwokoa mwenye dhambi. Ni toba ya dhambi na ni imani katika Kristo tu ndio inaweza kufanya hivyo. Tutasoma hapo Waebrania 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Wanafunzi katika Matendo walipobatizwa waamini katika jina la Yesu. Pia tutasoma Matendo 22, Matendo 2 mstari wa 38. Hawakuwa wakibadili kanuni za ubatizo. Kupitia ubatizo wale wanafunzi walikuwa wakitambua mamlaka na ubwana wa Yesu juu ya maisha ya waongofu hawa wapya. Ona pia umri wa kutubu katika Matendo. Hebu tuangalie Matendo 22, tuangalie umri wa kutubu katika Matendo 2 mstari wa 38. Kama kuna mtu amepata anaweza kunisaidia kusoma Matendo 2 mstari wa 38. Karibu. Haleluya. Ubatizo katika maji ni kwa ajili ya wale tu wanaonelewa kuwa wao ni wenye dhambi na wanaungama dhambi zao. Watoto wachanga bado hawana ufahamu juu ya huo. Umri wa kubatizwa, bila shaka tunajua umri wa kubatizwa kwamba kanisa letu sisi alibatizi watoto wadogo. Wanabatizwa wale watu ambao tayari wanauelewa. Haleluya. Kwa tunalizingatia hilo kwamba umri wa kubatizwa hatuwezi tukamchukua John au Misha tubatize kwa sababu bado hajapata ule utambuzi. Hajapata ule utambuzi. Na ndio maana tuna umri wa kubatizwa nasema ni kwa wale ambao tayari wana uthubutu na wanatambua kwamba hapa nilimkosea Mungu na natakiwa kutubu. Haleluya. Kwa kumalizia, nilikuwa nataka tuangalie kweli, kuishi kweli ya wiki hii. Ombeni kwamba Roho Mtakatifu, Omba kwamba Roho Mtakatifu akupe ujasiri wa kuwashuhudia wengine wiki hii na kuwalea waumini wapya katika safari yao ya Kristo. Mungu awabariki sana, muda wangu umeisha. Mungu awabariki sana katika hii na Mungu atusaidie kutupa ujasiri wa kuwafuata watu na kuambia habari za Yesu.